There is going to come a time when false prophets will rise up.
Utafika wakati ambapo manabii wa uongo watajitokeza.
That statement is a prophetic statement.
Kauli hii ni ya kinabii, yanafanyika sasa mbele yetu.
It's happening now, right in front of us.
Vitabu vitakatifu vinasema uza mali yako na uwape maskini. Ila katika miaka ya hivi karibuni wanaojiita manabii wanawahadaa wafuasi wao na wao kujilimbikizia mali.
Tunaendelea kutajirika, tunaendelea kuwa mamilionea, tunaendelea kuwa mabilionea na tunaendelea kumhubiri Yesu aliyefariki msalabani kwa ajili yetu.
We'll continue to be rich. We'll continue to be multi-millionaires. We'll continue to be multi-billionaires. And we'll continue to preach Jesus who died on the cross for us.
Kwa miujiza na utabiri wa uongo, wahubiri wanaovutia wafuasi katika makanisa yao, kuwatapeli fedha na kuwadhalilisha, yote kwa ajili ya kuishi maisha ya kifahari.
It has broken me, right? This whole experience, this whole ordeal.
Hili tukio zima limenivunja moyo, yaani kuamka kila siku.
Waking up every day, okay, I've left the church and I'm not dead yet.
Sawa, mimi si mfuasi tena wa kanisa hilo na sijafa bado.
In the name of Jesus, we proclaim freedom. We proclaim victory in the name of Jesus.
Mafia wa kanisa amekuja kukuharibia maisha.
You think you're the only one that was raped by the prophet?
Unafikiri ni wewe pekee uliyebakwa na nabii?
No, you're not the only It's what they do.
Hapana, si wewe pekee. Ndivyo wanavyofanya.
Manabii wa uongo wapo kila mahali, ila wahanga wao wanajumuika na kuwapinga.
Ni wakati wetu kusema yaishe hapa na yasiendelee zaidi.